Introduce kwa Tanzania kama nani?
Unajua kila mtu anasikia Alikiba ana manager mpya, Alikiba ana manager mpya and stuff. Unajua Tanzania sisi tuna hiyo. Who is that manager? Anafanya nini? Aliwahi kufanya kazi na nani? Nini na nini ambacho kinafanya awe ni manager wa Alikiba? Kwa sababu he's the king here, kila mtu anamwangalia. Who is Benjamin OTWAL? OTWAL ni nani kwa watu ambao wanamsikiliza sasa hivi?
Multifaceted guy. Been born and raised in Nairobi, Kenya. Initially, I started music when I was very young. I used to be a dancer.
Okay.
Started off as a break dancer. I still can dance.
Oh, so you still got the moves.
Yeah. Yes.
We'll see.
I can dance. By dancing, I don't mean just dancing, but I'm good.
Like you can dance.
Yes. I started off as a dancer, rapper, then switched to entrepreneurship.
Okay.
So nikiwa shule nilikuwa na kampuni tatu. I used to run a bank in school. I used to run an insurance company in school and a tech company.
Okay. Wow.
And then immediately I cleared school. I started working for an NGO. Then after that, I basically had a company that was turning talents to enterprises.
Okay.
So that was before TikTok, monetizing dancers, trying to show them how they can cash in on their talents, do experiential product placements.
Yeah.
And then after that, I started management. So the first artist we started working with was, I don't know if you guys will fahamu, but it's a guy called Ekodida.
Ekodida. He's from Kenya.
Yes, yes, a gospel artist. I've worked with Ekodida. I've worked with Masauti. Masauti is the guy that I've really dwelled on. I think he's the guy that I've done a lot more with.
Okay.
I've done, yes, I've done digital curation for Shusho.
And he's doing great in Tanzania.
I've done Guardian Angel, Vera Sidika. I've worked with Pascal Tokodi.
Yeah.
I've worked with Saru. I've worked with Mandy, Brida.
Saru, that's my favorite female rapper, by the way.
Yes. So if you look at their content, most of them have my logo.
Yeah.
Ah, okay.
Yes.
Okay.
Mimi kuna kitu natamani kufahamu na watu wengine walikuwa wanajiuliza siku natambulishwa nilikuwepo nao.
Yes. Yes. Uh-huh.
Mshikaji mmoja akaniambia, meneja mpya Alikiba, nikamwambia yeah. Akaniambia, hivi kwa Alikiba amepita managers wangapi? Nikamwambia wako wengi, kuna mtu kama alianza naye wakati ule Jilava, alishapita Seven Mosha, amepita Aiden Cha, na nafikiri ndio mtu wa mwisho, then unakuja wewe kushika kijiti.
Uh-huh. Yes. Yes. Uh-huh. Yes. Yes.
Kwa mtu mwingine akijiuliza kichwani akasema Benjamin OTWAL ana kipi exactly extra ambacho anahitaji kukifanya kwa Alikiba, mbali ya hawa watu wote ambao wamepita kwa Alikiba, anataka kufanya nini kwa Alikiba?
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm.
Kwa sababu Alikiba tayari ni msanii ambaye ameshajitosheleza, yani full package, kiasi cha kwamba ukija lazima una kitu fulani extra kuliko vile ambavyo kuliko wale watu wengine waliopita.
Extra. Yes. Ya kuongezea. Kweli.
Wewe unaenda kufanya nini kwa Alikiba, kwa mtu ambaye atajiuliza swali kama hili?
Yes. Okay, so first and foremost, my predecessors have done a really good job. Kufikisha Ali mpaka penye amefika. It's a combined effort, and not to take credit from God, because it's not even our will as human beings. So for me, number one is to cement his legacy. So he's in his legacy phase as an artist. And Alikiba is not just a Tanzanian artist, he's an African darling.
Yeah.
And so what that means, darling.
He's an African? I like that. He's an African darling. Yeah, man.
So what that means is he needs to be projected to that scale.
Yeah.
For the longest, yes, for the longest time, to segment market yetu as countries.
He needs to look like an African darling.
Yeah, truly.
And that does not give us a competitive edge as a continent. So if you look at, and this is just to execute on my boss's vision, Ali, if you look at East Africa saizi, our population is more than the United States.
Yeah, truly.
Yeah, collectively.
Yeah.
Yes, collectively, right? But then if you segment the countries, Tanzania alone, Kenya alone, Rwanda alone, we don't stand a fighting chance.
Yeah, truly.
Nigeria is Nigeria because of the population they have, right? They managed to dominate Europe because watu wao wenye wako overseas na abroad can support their music to spread abroad and overseas. So sisi tuki approach on an individual perspective as individual countries in Africa, we don't stand a fighting chance. Number two, in terms of investment, investors look for prospects. Wataangalia, okay, fine, as Tanzania, what can I gain? Do you guys have the numbers?
Yeah.
So akicompare individual countries, angalia Tanzania, angalia na West Africa, it does not, it's not even fair to start with, ushaona? And to change something, you need a movement, not an individual.
Yeah, it's a movement.
It's a movement, right? Because I usually say this is outreach, this is impact. Saizi nikikugonga na hii, Yes, utasikia uchungu, lakini uchungu itakaa sana. Umeelewa? Nikikupiga na hii, ita cover a small area, but then if you combine, you get a combined force, you get impact and outreach. So my main agenda and my main focus, number one, is to execute Alikiba's vision, which is to consolidate East Africa as a market on its own. That will enable us to export. That will enable these guys, because now, you see, if we have the numbers as East Africa, we can easily pitch anywhere and say, okay, fine, we have more numbers than the US. So now we're on the same bargaining table as global artists. So then we won't even need the outside market per se.
So nikiwa nimekuelewa vizuri, that means you are going to invest a lot in international deals, in international ways so that they can.
Yes. So first and foremost, let's break down what's international.
Okay.
Okay?
Tupata picha.
Because internationality is outside the border, right?
Of course.
So if you look at in this perspective, we need the US because that's the perception that has been driven is they have more numbers than we have. Of course, their industry is like 100 years older than ours, right?
Yeah.
The infrastructure they have is way more developed.
They have a lot of supportives. Yeah.
But the first thing we need to do is look within, because we have the numbers, we have the market. Do you understand?
Yeah.
Market iko hapa, numbers iko hapa. You consolidate East Africa, you don't need to go outside. I'm not saying we are not going to go outside. Our population is more than the United States. So meaning if you harness that, the United States will need us. We won't need them per se.
So you can impact the United States from East Africa.
Yes, from here. Because you see, if you go to United States, the best person to rap is a black American.
Of course.
The best person to sing R&B is a white person. The best person to sing Latino is a Latin, right? But we need to ship our culture. Swahili is the biggest export that we have as a region. It's only that it's not consolidated or commoditized as on the stock exchange, but that's the biggest. You have an iPhone, right?
Yeah.
Browser itwa vipi? Safari.
Yeah.
That's Swahili.
Of course.
Okay?
And it's worldwide.
And it's worldwide.
Yeah.
So that's how powerful our culture is. So if we package it properly and we have the numbers and we tell our story the way we are supposed to tell, don't dilute it so that it's palatable to everyone else. We say this is our story, this is our language, this is our culture, this is our food. Okay?
Let's push it.
So simply because we have our own market, tunajitegemea, then that means we have bargaining power. Hiyo inamaanisha tukiketi kwenye meza, auambiwi wewe sasa nataka hii ufanye hivi, ifanye hivi ndo hao wasikize, ifanye hivi ndo hao wasikize. Umeelewa? Because remember venye nimeanza, kuna entertainer na kuna msanii. Alikiba, he's a serious artist. He's not a facade, he's not an entertainer.
Very.
Okay? Entertainers wakinyamaza mwezi moja, mtawasahau. So they have to be active every month.
Clout chase.
So that then kwa ajili ya kuonekana kwa relevant.
Yes.
Yeah.
Akitoka kwa uso yako hivi, mambo yake imeisha.
It's done.
Umeelewa? And that's a very because mziki ni biashara mwisho wa siku. So if you're investing $1 million, if you're investing $2 million, it needs to come back fivefold because you're spending real money.
Yeah, truly. No, yeah.
So we can't just say, okay, fine, Nigeria is investing this to push an artist, then we want to do the same and our market is different. You cannot compare. That's apples and oranges. You get?
Wow.
I get you. Unajua nimempata OTWAL, nime recall na kile ambacho alikiwahi kuzungumza Wizkid wakati ana introduce album yake Made in Lagos.
Yeah. Yeah.
Sema kama Afrika tukiamua kweli tukaamua, tuna numbers nyingi na tunaweza kwenda
Of
Yes.
worldwide kinyamwezi kabisa.
course, of course. Yani inawezekana.
Ni vile tunaenda kwa matabaka kama jamaa alivyo. Bwana mimi Mkenya, huyu Mnyarwanda. Lakini kama bwana sisi ni wa East Africa tunaamua kwenda huko.
Kwa sababu ukiangalia vizuri sasa hivi ni dunia inahitaji Afrika.
I'll push.
Of course.
Kuna namna nyingi ambayo unaona kabisa they are chopping vitu vya Afrika
Yes.
Look to Chris Brown.
wanafanya vitu vyao. Umenielewa sijui. Na juzi nimeona Davido anasema they have collaborative album na Chris.
Comeback ya Chris Brown.
Yes.
Yeah.
Umeelewa, it's coming na vitu kama hivyo.
Yes.
So kwa watu ambao tunasikilizwa sasa hivi, Benjamin OTWAL, manager mpya wa Alikiba, kidogo Kiswahili sio vile, lakini najua mnatupata madini mengi of course.
Sema madini mengi. Madini mengi sana.
We need a serious section pia na wewe.
Yeah.
We talk About music only.
Yes.
Hatutomwongelea Alikiba kwenye hiyo session. So OTWAL anakuambia lengo lake kubwa ni kuja kuicement ile legacy,
Okay.
Ya Alikiba.
ukubwa, ufalme wa Alikiba kwenye game yetu, na hii ni Tanzania, East Africa, kwa sababu anaamini game ya East Africa ni kubwa, inahitaji kitu fulani tu kwa ajili ya kuiwezesha ili tuweze kucompete na hao watu ambao tunaamini tunawahitaji.
Oh yeah.
Lakini kikubwa ni kwamba anatamani kuja kuhakikisha kwamba Alikiba anaendelea kufanya makubwa kwenye hii zone yetu ya East Africa, ili one way or another tuweze kuwavutia au wa mataifa mengine nje ya Afrika pengine watamani kufanya vitu na sisi, kwa sababu East Africa tuna namba kubwa kuliko Marekani na vitu kama hivyo.
Of course.
Inawezekana kuna mtu ametumia message hapa. Anasema okay Tony, so Benjamin OTWAL kama anataka kufanya East Africa ionekane na nguvu, that means we need to collaborate, kwa sababu hata wa Marekani au Nigerians and everything,
Oh yeah.
Yes.
they are collaborating, wanachukua big cakes wa kwenye game, wana join forces, they are collaborating and then wanaitangaza culture yao na muziki wa mmoja mmoja.
Yes. Yes.
Kwa akaniuliza inawezekana this year tukapata collab ya Diamond na Alikiba kwa sababu manager yupo, ili tuoneshe hiyo nguvu ya East Africa tukiwa wana East Africa wenyewe.
Kwanza tunaanza wenyewe, yani tunaanza kucollaborate sisi kwa sisi.
Umenielewa? Yeah.
Okay. As KING'S MUSIC, we have a roadmap ya miaka 5. So kila biashara ina mpango yake, kila biashara ina structure na strategy. So
Hivi kumbe ndo hiyo mipango ndo mkafikia hatua mkasema mnataka sasa kuweka ofisi ya KING'S MUSIC 254 pale Nairobi, Kenya. Kwenye hiyo mipango mkasema Alikiba, wewe ngoja nikupe vitu.
Kuna ofisi kumbe?
Mimi nakueleza wewe, hatari watu wamekuja. Elewa sasa hivi inaitwa KING'S MUSIC Africa. Unanielewa bwana? Kwa hiyo understand. Na kwenye hiyo mipango ndo mkaona sasa ni time imefika kwa ajili ya Alikiba kusafiri kwenda French kufanya collab na Fally Ipupa.
okay, I don't want to give much of the wheat. I think it's best kuwa na element ya surprise to the audience.
Yeah, lakini katika hayo yale ambayo nimeyasema yana uhalisia kwa kiasi gani?
So there's a lot that has been planned globally, continentally, and also regionally.
Okay.
Yeah? And with God's time, we'll reveal everything.
With good time.
Yes, good.
But
Lakini hayo nilikwambia na uhalisia kiasi gani? Mbona nikimbia?
well, say for.
Ndio nikimbia.
Kuna uhalisia kwamba KING'S MUSIC imefungua
Hey. Ofisi
So, Ofisi,
ofisi Kenya.
Nairobi, Kenya.
we are operating on a regional perspective.
Yeah.
So we are going to have presence in all the East African countries.
All the East African countries.
Okay.
Yes.
So mtaanza na Kenya.
So here being the HQ, right? So this is the
Hapa HQ then.
Yeah.
mothership, and then now all the other countries, because we are going to have an artist in all the other countries.
Yeah.
Sema Tony, OTWAL amekuja na mbwembwe na moto mwingi.
Kwa nini?
Unaambiwa hata tunamwona Alikiba wakati anapiga piga matua yake yale Mombasa nini. Unaona zile clips zilizokuwa unaziona kwenye page ya Instagram nini, zile maclip makali nini. Yule sio Alchama wala sio Abu yule. Kaka mimi ndo nakwambia. Nielewe mimi. Sasa kuna Mnyamwezi unaambiwa alitolewa Nairobi.
Yeah.
Huyu ndo alikuwa na shoot zile clip na nini. Hatari, hiyo ndo mipango mpya. Mmemtoa wapi huyo jamaa alikuwa na shoot zile clip zote za Alikiba Mombasa, Nairobi, sio nini, wapi huko? Kwa nini kina Alchama hawatoshi kufanya hivyo vitu? Sababu kina Alchama ndo wako pale kama ma official videographer wa Alikiba.
So in life, there are different responsibilities for different people, right?
Yeah.
And within the team, you have to have what you call versatility. And versatility is you understand strong point ya huyu ni hii, strong point ya huyu ni hii, strong point ya huyu ni hii, na ya huyu ni hii, right? This team bado iko intact. And so what we are doing is overhaul in terms of life is about perception, right?
Truly.
Kila kitu waona ni perception. Waambiwe hii rangi ni nyeupe kwa sababu imeambiwa ni nyeupe na hiyo ndo perception mwa stick nayo. So one of the things tunafanya ni overhaul ya brand. And tumekuambia lengo ni kumweka Alikiba penye anafaa kuwa. He's a very humble brand, but then sasa katika hiyo humility pia tunafaa kuonyesha status yake penye amefika. So remember, sisi hatufanyi clout. We're in the show business, kuonyesha biashara yenye tunafanya. Katika hiyo harakati, of course, lazima to emphasize on the percepted value ya Alikiba as a brand and Alikiba as a business and KING'S MUSIC as a movement and as a business in general. So team ipo bado intact, everyone akona responsibility yake, everyone akona role yake. Umeona? Katika hizo Chama kila mtu yupo kwenye team.
Ah, yani sinakwambia ameongeza huyo mtu.
Yeah, ameongezwa. And hiyo also it's to bring a different perspective.
Yeah.
Umeona?
Na ndio maana pia Davido kwa sababu anakuja inabidi ile collab ya Alikiba na Davido sasa hivi imefikia muda. Mimi nakwambia kaka mimi. Oya, mimi si meneja huyu hapa.
Ndio inatoka. Ah, ngoja. Eti ndio inatoka Davido na Alikiba.
Umenitafuta sana.
Inatoka.
Mimi si nakwambia Tony, meneja huyu hapa atuambie.
Ngoja, inatoka. Manager.
Sasa ndio nimwambia vitu zingine.
With God's time. Eh? Sawa, umeongea swala la branding kwamba unakuja kufanya vitu tofauti. Watu wanauliza, mnataka branding.
Yes. Yes.
Sawa, you guys are not clout chasing.
Yes.
You are not chasing any clout.
Yes.
Lakini mbona mnafanya vitu tofauti na wengine? Mbona msanii mnamtambulisha Instagram with a post kwamba Mutima Instagram?
Yeah.
Watu walitegemea pengine ingekuwa kuna issue fulani like launching kubwa ili
Launching ya tari.
So I think Kenya watu wa kufuatilia sana, we launched Mtima in Kigali when we were doing a show ya Kevin, right?
Yeah, kwenye show ya Kevin Ked.
And as I told you, mwisho wa siku ni biashara.
yeah.
So if you're putting $1,000 in, you need to know how this $1,000 is going to make economic sense and economic value, right? So we spend, tuseme tumie dola 10,000.
Kwa Mutima.
Anasema, for example, mfano, tumie dola 10,000 tufanye physical launch, okay?
Tuseme tu shilingi ngapi?
So kwa biashara unaangalia kitu inaitwa ROI, return on investment, okay? So tumeweka 10,000, what are we getting in return? Ushaona? The minute una introduce msanii na hiyo mbwembwe, anafaa kuendelea na hiyo mbwembwe mpaka mwisho. Ukitoa hiyo mbwembwe, hamna mtu anamfuatilia.
Okay.
Umeelewa? So ukimuintroduce kama mbwembwe, watu watafuatilia hiyo mbwembwe.
I like Mbwembwe.
Hawatafuatilia mziki.
Things hamja introduce mbwembwe.
Mtima, her strong point is her vocals and singing, not the
Okay.
Mbwembwe.
facade.
Event, magari, nini.
Amna. Sasa tukitaka kumtambulisha entertainer ndo tuwafanye hizo mbwembwe zote, tuweke farasi, tufanye hizo vitu zote. Hizo ni distractions.
So King, you are not,
No, we are in the music business.
Amekwambia kuna entertainer na kuna musician.
We are not building entertainers. We are building proper artists.
you are building a Okay.
So our main core ni mziki. Mwisho wa siku kenye unafaa ukumbuke ni mziki. Si nguo, si
Usimkumbuke mtu.
Sio sijui.
nyumba, si gari.
Si bodyguards nini no.
Ushaelewa?
Okay.
Sasa saizi mwamfahamu Justin Timberlake?
Yeah.
Yoendesha gari gani?
Sasa hivi sifahamu kiukweli.
Yoendesha gari gani?
I don't know. Kwa sababu hayupo.
You see, that's an artist.
But we know Justin Timberlake.
Ah.
But you know Justin Timberlake. You understand?
I like that.
Kwa kibongo bongo namaanisha kuna wasanii yani unajua kabisa, yule pale kapita.
So the problem with facades, if you stop doing it, people don't pay attention. Watu wanakufuatilia juu ya hizo mbwembwe. Umeelewa? Mwisho wa siku watu wakumbuki mziki. Hiyo inamaanisha kila mwezi lazima ufanye kitu.
Na nyie hiyo sio vision yenu.
No, sisi economically it doesn't make any economic sense.
Kwa sababu anasema Alikiba kwa sababu anajua kabisa hawezi kumsimamia msanii huyo atoboi, ndio maana ameona asiinvest maana hatopata.
No. Investment is relative. Umeona? Hela imewekezwa kufanya hizo nyimbo, songwriting, mixing, mastering, the video, everything. You get, and that's the first project.
Yeah.
Umeona? Mwisho wa siku people have heard the song. We are going for longevity. Hiyo ni nyimbo 5 years from now, people will still listen to it.
Yeah.
You get? So kwa music kuna elements tatu. There's your head, there's your heart, there's your feet. Kuna mziki yenye yafanya wafikiria. Kuna mziki yenye yaibua hisia. Kuna mziki ya kufanya ucheze. Umeona? Mziki ya hapa na hapa ya last longer.
Kuliko ile ya
Ya kucheza mwezi moja imeisha. Ushaona watu wanasema hiyo nyimbo nzee hiyo.
na nyie muinvest kwenye
Tashukuru sana bwana Benjamin OTWAL, umeitumia timu yako sana. Kuna mdogo wetu mmoja anaitwa Blestila yuko chini pale kwa ajili ya digital. So nafikiri mastori mob sana mengine. Time yetu imekimbia sana sasa hivi inabidi tu ball Kinyamwezi, ndugu zetu Betika wanatusubiri hapa, wanatuvuta mkono. Rusha vieta wewe, unarusha saa ngapi? Unaona bwana. Kwa hiyo Kinyamwezi kabisa.
Alikiba uambie kitu.
Kwa relax kidogo. Kwa hiyo kwa namna hiyo tukushukuru sana.
Asante.
Thanks sana for your time.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.